Watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikupe siri rafiki yangu unayenisikiliza, na nikukaribishe kwenye madhabahu haya. Na leo tunaenda kuona swali zuri ambalo litaweza kutusaidia kwenye safari yetu ya maisha ya kumjua Yesu, kumpenda Mungu na kutembea na Roho Mtakatifu. Na darasa la leo tunaenda kuangalia kwamba kila kitu ulichonacho au unachokiona duniani kilifanyika na jambo hili moja. Kilitokana na jambo hili moja. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakuambia hivi kwamba hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, na huyo neno alikuwepo kwa Mungu. Lakini kila kitu kilichofanyika kilifanyika kwa huyo neno, na ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza haikuiweza. Ndio maana pale tunaangalia mstari wa 6 kwamba alitokea mtu mmoja kutoka mbinguni, lakini yeye alikuja kuishuhudia hiyo nuru. Hakuwa nuru halisi, ila alikuja kushuhudia, ambaye alikuwa ni Yohana. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba kumbe Yesu ndo neno, Yesu ndo nuru, Yesu ndo uzima, Yesu ndo. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Ufunuo tunaona kwamba mbinguni Yesu Kristo tunamjua kama neno. Ndio maana yule diwani yule ambaye alikuja anamlilia Yesu kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 2 au ya 3, anakuja anamlilia Yesu. Alipokuwa anamlilia Yesu, yule diwani sasa akawa anamlazimisha Yesu, njoo mtoto wangu asije akafa. Alipokuwa anamlilia kwamba mtoto wangu asije akafa, hebu angalia, Yesu akamwambia nenda, mtoto wako amepona. Hicho ni kitu cha kwanza. Akamtamkia neno, akamwambia nenda, mtoto wako yuko hai. Lakini kuna mwingine baba akamwendea kwa sababu mfanyakazi wake alikuwa pia anaumwa. Alivyomwendea Yesu, baada ya kufika kwa Yesu, sikiza Yesu alichomwambia. Yesu alimwambia jambo hili tu, akamwambiaje? Kwamba hakika wewe nenda. Lakini yule baba akawa amemwambia Yesu, akamwambia wewe sistahili uingie chini ya dari langu, ila sema neno moja tu na mfanyakazi wangu atapona. Alipofanya hivyo, nakupa uhakika moja kwa moja mfanyakazi wake akapona. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba kwanza neno la Mungu au neno ni Yesu mwenyewe. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, neno ni Mungu. Cha pili. Cha tatu, neno ndo mwanzo, kwa sababu mwanzo pekee ndo ulimfanya Mungu awepo. Lakini cha tatu, uzima, tunaona pale uzima. Lakini cha nne, nuru ya watu. Cha tano, tunaona nuru inayong'ara gizani. Kwa hiyo hapa tunajifunza nini kama Wakristo au watu ambao tunataka tumjue Mungu, tutembee katika utukufu, tutembee katika neema, tutembee katika ushindi, tutembee katika kibali, tutembee katika mamlaka? Tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tunajua siri kwamba tunapomwendea Yesu tunaenda kwa neno. Lakini Yesu anajidhihirisha kwetu sisi kupitia nini? Kupitia neno. Ndio maana imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndio maana pia ukisoma kile kitabu cha Mithali ile sura ya kwanza mstari ule wa 18, Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21, anakuambia maneno yanaweza yalete matunda ya uzima au matunda ya kifo. Kwa hiyo leo nataka nikwambie, anza kubadili sauti yako, anza kubadili maneno yako, anza kuliamini neno la Mungu na anza kutembea nalo. Nakupa uhakika, ukianza kuamini na kwenda kinyume na kila neno na kuweza kusimama bila mashaka, mimi nakupa uhakika kuna chochote unachokihitaji hapa duniani kitapatikana kirahisi. Watu wengi kwa nini tunapata majaribu, mateso, changamoto? Ni kwa sababu tunapolisikiliza neno huwa tunaanza kuwa na mashaka. Hivi kweli neno tu litaweza kubadili maisha yangu? Hivi neno tu litaweza kunifanya nipige hatua? Hivi neno tu kweli litanifanya niwe mtu mkuu? Litabadili nini? Lakini leo tamka chochote kitakuwa. Amini lile neno unalolisikiliza. Amini kwamba Yesu anaweza. Amini kwamba Roho wa Mungu yuko ndani yako, na leo ukianza kutembea katika neno la Mungu kuna matokeo makubwa utayapata. Maombi yangu kwa Mungu, Mungu akufungulie baraka na neema, akupe uwezo wa kulielewa neno, akupe uwezo wa kutafakari neno, akupe uwezo wa kutembea na neno. Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema kwenye kitabu kile cha Mathayo, akasemaje kwamba mtu anayelisikiliza neno na kuliamini na kutembea nalo na kulitafakari, mtu huyo anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye msingi imara. Upepo ukaja, ngurumo zikaja, mafuriko yakaja, lakini kwa sababu ilikuwa imejengwa kwenye msingi imara, ina maana maji hayakuwa na madhara. Lakini yule anayesikiliza neno lakini asifanye yale yanayotokana na neno, Yesu akasema huyo anafananishwa na mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga. Ina maana hakuwa na mizizi imara, msingi imara. Mvua zilipokuja, mafuriko yakaja, kwa hiyo nyumba ile ilizuliwa na kila kitu kikafika mwisho. Lakini si hilo tu, pia akafananisha na stori ya mpanzi kwamba yule anayesikiliza neno kwa umakini na akalifanyia kazi, yule anafananishwa na mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri ambao kwamba ulikuja sasa kuifanya ile mbegu izae 100, 60 na 30. Lakini wale ambao hawajali lile neno akawafananisha na wale ambao kwanza mbegu iliyopandwa njiani, ambapo ilipodondoka pale ndege wakaja wakala. Lakini kuna mbegu ikapandwa pia kwenye miiba, ina maana ni wale ambao unakuta kuna shughuli nyingi zinawasonga, kwa hiyo hawaivi chochote na neno linapotea. Lakini wengine ni wale ambao walipandwa kwenye mwamba, ambapo wanapokea neno kwa furaha, lakini kwa kukosa mizizi na kuacha kutafakari neno, lile neno halizai matunda. Wewe upo kategori gani rafiki yangu? Ningetamani leo anza kuamini neno, tembea na neno, ishi na neno. Kwa sababu gani? Kusoma kile kitabu cha Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 20, Yesu mwenyewe anasema kwamba neno la Mungu ni upanga. Upanga ni nini? Upanga ni kitu ambacho kinaangusha kila mikono na nguvu za giza. Lakini pia anakwambia ni ngao ambalo ni imani. Imani huja kwa kusikia, pia kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Soma kitabu cha Mathayo 4 kule mstari wa kwanza mpaka wa 14, tunaona Yesu Kristo mwenyewe anamshinda shetani kupitia neno. Anamwambia imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu. Imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Imeandikwa, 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 imeandikwa. Msujudie na kumwamini Mungu peke yake. Leo tembea katika uhakika, usiteteleke. Hata watu wakushambulie, watu watake kukuumiza, watu wakunenee mabaya, wewe tamka ushindi juu ya maisha yako, familia yako, uzao wako, maisha yako, hatima yako. Hata ukiota ndoto mbaya, mwambie Yesu, nisamehe, mimi ni mkosefu. Anza kubadilika na kujitamkia baraka. Acha hofu hapa duniani, acha mashaka, kwa sababu hofu na mashaka ni milango ya shetani, lakini ujasiri na ushindi katika neno ndo utukufu wa Yesu Kristo Bwana wetu. Amini tu, Yesu anaweza mambo yote. Leo ukiamini, nakupa uhakika, kansa itaondoka, ukimwi utaondoka, malaria itaondoka, madeni yataondoka, kukosa mtoto kutaondoka. Utaanza kutembea na ushindi, kwa sababu rehema na neema na kweli vinatoka kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.